Kwa lugha ya ishara, karibu. Miungano ya madaktari imeipatia serikali makataa ya siku 7 na 21 kutohudumia mgonjwa yote kote nchini. Kisa na maana, maafa ya daktari yameongezeka nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, KMPDU imeorodhesha madaktari 10 waliofariki kutokana na makali ya korona wakijaribu kuwaokoa Wakenya waliokuwa wakiugua korona.
Jijini Kumusalaba, Kakamega, mazishi ya Daktari Daniel Alushula. Huzuni sio kwa jamaa pekee bali pia kwa madaktari wenza.
For their respect, we want to ask that we observe a moment of silence for our lost colleagues.
Madaktari wanaomboleza vifo vya madaktari wenzao, wanajeshi wa afya waliofariki vitani wakipambana na virusi vya korona. Katika kipindi cha saa 24, madaktari wanne waliaga dunia, kujumuisha idadi ya madaktari 10 katika orodha iliyotolewa leo.
Dr. Adisa Lugaliki was an obstetrician gynecologist, was the first doctor to succumb to COVID-19 complications.
Wengine ni Daktari Ndambuki Mboloi, Daktari Daniel Alushula, Daktari Vladimir Shkuni, Hudson Inyangala, Daktari Emara Ashraf, Daktari Robert Ayisi. Mwingine ni Hudson Olumera, Daktari Faith Mbuba na mwenda zake Daktari Jacqueline Njoroge. Muungano wa madaktari KMPDU unasema wenda zao hawakushughulikiwa vilivyo.
The unfortunate bit is that the healthcare system and the government has failed them at their utmost time of need. One had to die in Nakuru awaiting ICU space.
That we have some PPE about worth 6 billion lying somewhere idle in KEMSA. What are they doing there?
Sasa madaktari wanachama 8,000 kote nchini wametoa makataa ya siku 21 kufanya mgomo, huku maafisa wa afya kuko wakiipatia serikali siku 7 pia kufanya mgomo iwapo watakosa kuwalinda maslahi yao.
Then we'll have no option but to also consider our lives first and withdraw our services because the environment is already hazardous for us.
This strike notice will expire on the 6th of December 2020. Our lives as frontline soldiers is our constitutional right.
Kinaya, serikali ilitangaza wiki jana kwamba bima ya afya ya taifa NHIF haina uwezo wa kutibu maradhi ya korona. Matabibu hawaelewi kipaumbele cha serikali ni kipi. Wakati ambapo nchi imerekodi maambukizi 972 Jumapili, huku vifo vikifikia jumla ya 1269 kutokana na Wakenya 24 kuaga dunia katika kipindi cha saa 24. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.